Jeshi la polisi nchini napenda kuutaarifu umma wa Watanzania kuwa kufuatia matukio ya vurugu, uporaji wa mali na uvunjifu wa amani yaliyotokea tarehe 29 Oktoba 2025 katika miji ya Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na Mbeya, pia katika mikoa ya Shinyanga, Geita, Songwe, Ruvuma, Mara, Dodoma, Kilimanjaro na Iringa, na kusababisha madhara kwa binadamu, kuharibu mali nyingi za umma na za watu binafsi, kuiletea athari kubwa. Mbali na athari kwa uhai na maisha ya watu, waliofanya uhalifu huo waliharibu na kuchoma moto mali za umma kama vile ofisi za TRA, TAKUKURU, mahakama, ATM za baadhi ya benki, vituo vya polisi, vituo vya mabasi ya mwendokasi kutoka Kimara Mwisho hadi Magomeni na kutoka Magomeni hadi Moroko, ofisi za serikali za mitaa na majengo kadhaa ya Chama cha Mapinduzi. Pia walichoma moto na kuharibu magari ya umma. Aidha, mali za watu binafsi ziliharibiwa na kuchoma moto kama vile vituo vya mafuta, maduka mbalimbali, magari makubwa na madogo kuchoma moto. Pia walifanya uporaji wa mali na pesa za watu kutoka maeneo mbalimbali ya kibiashara. Pamoja na kwamba baadhi ya waliopanga na kutekeleza uhalifu huo wamekamatwa na kuanza kufikishwa mahakamani, jeshi la polisi nchini kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama linaendelea na msako mkali wa kuwatafuta wale wote waliopanga na kuratibu na kutekeleza uovu huo. Aidha, wakati hatua hizo zikiendelea, jamii inaombwa kuendelea kutoa ushirikiano wa dhati katika kutoa taarifa za watu wote waliohusika ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao. Pia, kufuatia uchunguzi na ushahidi uliokusanywa hadi sasa, jeshi la polisi linawasaka kwa ajili ya kuwakamata wafuatao. Wa kwanza ni Josephat Gwajima, Brenda Jonas Rupia, John Mnyika, Godbless Jonathan Rema, Machum Maximilian Kadutu, Deogratias Cosmas Mahinyila, Boniface Jacob, Herda Newton, Awadi Karonga na Amani Golugwa. Jeshi la polisi linawataka kujisalimisha katika vituo vya polisi mara moja watakapoona taarifa hii popote pale walipo. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi limewafahamisha kuwa hatua za kisheria kwa wahalifu ambao wamekishwa kamatwa zinaendelea kote nchini na kwamba tarehe 7 mwezi wa 11 2025 baadhi wamefikishwa mahakamani. Jeshi la polisi linaonya kuwa mtu au kikundi cha watu wanaopanga kufanya uhalifu wa namna yoyote ile halitasita kuchukua hatua za kisheria dhidi yao. Pia jeshi la polisi linaendelea kutekeleza majukumu yake kwa weledi katika kulinda raia na mali zao. Vile vile jeshi la polisi linasema tunapenda kujulisha umma kuwa waendelee na shughuli zao bila hofu yoyote na watoe taarifa mara moja pale wanapoona dalili yoyote ya uharibifu ama uvunjifu wa amani mahali popote pale, hatua ya kwa mujibu wa sheria ziweze kuchukuliwa. Taarifa zinaendelea kutolewa kadri ya hatua za kisheria zitakavyoendelea kuchukuliwa dhidi ya waliotenda uhalifu huo na wanaoendelea kupanga uhalifu wa aina yoyote ile. Imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi nchini, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania.